Hivi.
Au twende, twende.
Mimi
Ah, ngoja, au twende, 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 twende. Nitajua cha kufanya, twende. Yaani mimi yaani hapa ni kama nyumbani, mimi naingia masaa 24.
eh, ndio maana kukubali.
Jamaa, mimi huyu jamaa ndio nilimuunganishaga kazi.
Ndio maana kukubali, yani sawa sawa.
Eh. Lakini hilo usimwambie, hilo usimwambie.
Kwa hiyo basi wewe eh.
Yaani ni siri yako. Hiyo nakuibia siri.
Mimi kikubwa ni kazi nipate.
Ndio maana uweze kukosa kazi. Sasa wewe sikiliza. Kwa sababu hapa kuna mbwa na wao au mbwa waga wananifahamu.
Eh.
Wewe hawakufahamu. Wanaanza kuuza maswali hapa, mbwa na maswali. Mbwa kwa Kiingereza anauliza kwa Kiingereza kama hawakufahamu wanakuuliza maswali mawili.
Sasa sikia, fanya hivi.
Usipojibu vizuri wanakutafuta.
Sasa wewe kwa sababu umeshafika wewe sikuongea naye vizuri.
Wewe subiri sasa hapa.
Eh, haina shida.
Subiri hapa. Baki mimi nakuokoa ndugu yangu mbwa. Mbwa wake wanajua Kiingereza, wanakuuliza kwa maswali kwa Kiingereza. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe unawajibu sasa kwa Kiingereza.
Eh.
Eh. Nani kwa Kiingereza? Mimi sijajua Kiingereza.
Hivi ulisha
Mimi najua Kiingereza. It is yaani kwamba hivi kwa Kiingereza kama ukitaka kusema yani ni mimi ndio nilimwajiri, nilimfanyia mpango bosi wako, unasemaje kwa Kiingereza? Yaani acha.
hapo nenda tu.
Ode. Ah, marhaba, hujambo? Baba yako yupo? Yupo? Haya.
Haina shida.
Umaskini unaniumiza, roho inauma, kila kukicha ni mitihani tu na mawazo yanazidi, matatizo hayaishi, yananikaba koo. Oh, maisha ni magumu, maisha ni magumu sana. Natamani amani, lakini wapi? Oh, maisha ni magumu, maisha ni magumu sana.
Hello. Nimekwambiaje? Yaani hapa nilikuwa nahitaji umtume boda hapo aja anichukulie hapa tairi akanijazie upepo. Yaani imeishiwa kabisa na natakiwa niende kazini sasa hivi. Chap sasa.
Ah, mjomba.
Karibu bwana.
Niambie ndugu yangu.
Safi kabisa.
Uko na chumba?
Karibu sana.
Nimepata pancha.
Imeishiwa tu upepo hapa, natakiwa nimempigia jamaa hapa aje aichukue akajaze upepo chap kidogo.
Aha. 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 Ungenipa kazi mimi hiyo. Mimi ni bonge la fundi. Mimi ni bonge la fundi, nimefanya kazi kwenye kampuni hii ya nani? Saratoga.
Kumbe hata hizi umepiga bwana.
Saratoga. Peka kazi mbaya sana. Mpaka yule nani jamaa yangu yule kibonge yule tight yule mwamba yule jamaa yangu sana yule nani huyu.
Sawa.
Nimefanya pale kazi mabasi piga. Basi kwanza mimi najua kuendesha basi. Basi. Kuna mabasi nimefanya kazi.
Kumbe uko vizuri sasa.
Sasa tairi kama hii tairi sina.
Sema sasa hii haijaharibika hapa ni upepo tu.
Yaani hapo sinaifungua tu hapo. Mimi hata kwa mkono. Nati ya basi nafungua, nati ya basi nafungua kwa mkono itakuwa hii.
Kwa kweli. Na ngoja kwa kweli nimewapigia hao jamaa waje. Ngoja tu waje waichukue chap chap.
Ah, ina shida.
Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu tuketi ndugu yangu.
Ah, basi mimi nimepita tu kukusabai.
Sawa sawa.
Nimepita kwa kusabai tu hapa.
Ndio.
Basi sawa bwana, ngoja niendelee mizunguko yangu.
Basi sawa, ngoja na mimi nimsubirie huyu jamaa afike hapa. Nataka nikimbie kazini haraka haraka.
Ah, wewe kimbia kazi, kimbia kazini.
Sawa sawa. Karibu sana.
Haina shida.
Ndio.
Mimi ya mambo haya. Mimi mpaka na diploma ya uendeshaji wa basi. Diploma nayo.
Au nini? Diploma.
Hiyo hiyo. Hiyo diploma ya uendeshaji wa basi. Mpaka adventure nimeendesha mimi, adventure Saratoga.
Sawa sawa.
Basi bwana, ngoja mimi.
Basi wewe karibu sana.
Umaskini unaniumiza, roho inauma, kila kukicha ni mitihani tu na mawazo yanazidi, matatizo hayaishi, yananikaba koo.
Huyu mbona amechelewa hivi? Yaani mtu anakaa masaa yote hayo. Jamani.
Oh, maisha ni magumu, maisha ni
Ah,
Kwisha.
magumu
nikajua tayari.
Ajira tayari.
sana.
Ajira tayari.
Hapo sasa fresh sasa.
Ah, yani kwambia hivi, kwanza nimefika pale.
Eh, eh, eh.
Nikakuta anakula masoseji ya patini. Weka pale, gonga, peka peka peka.
Ndio maana umechelewa. Sasa mimi najiuliza huyu jamaa mbona yala yeye ni mbaya.
Peka. Ya.
Sasa ungeniita. Ni najaa.
Wewe sikiliza wewe, usimchanganye bwana. Alafu kumbe ile hela niliyokuambia 50,000.
Eh.
Mimi sikumsikia vizuri. Sikumsikia vizuri bana. Kumbe kasema laki.
Sasa laki.
Kasema laki. Yani kasema laki, yani ni hivi. Kasema laki na nusu. Laki Elewa neno laki na nusu, laki na nusu.
Na
Sasa mimi nikasikia kumbe alisema 150,000. Mimi hii 100,000 sikuisikia. Nikasikia 50,000. Kwa hiyo kasema tumuongezee shilingi 100,000. Ajira tayari. Yani kakuandika kabisa ubeni wako, umezaliwa wapi? Nikasema huyu anavyoonekana kama sio Mbeya, takuwa Tanga huyu.
Wala sasa tufanye kitu kimoja.
50,000.
Naona hii hela hii.
Laki.
Hii ni laki. Na ndio ilikuwa imebakiza hiyo hiyo peke yake.
Sawa.
Sasa jitahidi kweli kaka, nimemaliza kabisa.
Kazi umepata, kazi umepata. Kazi umepata. Na kaniambia hivi, hiyo hela nisimpee huyu. Ofisini. Ofisini.
Sasa yeye yuko humo.
Kwa mkasema nikamsubiria ofisini ili kwenda kuorozesha majina yako yote. Sasa wewe sasa mimi hapa nataka nikimbie kwenye msiba wa harusi.
Na mimi naelekea huko huko. Kabla ya kufika msibani na shuka kwa hivi chini hivi.
Sawa. Sawa.
Umaskini unaniumiza, roho inauma, kila kukicha ni mitihani tu na mawazo yanazidi, matatizo hayaishi, yananikaba koo. Oh, maisha ni magumu, maisha ni magumu sana. Natamani amani, lakini wapi? Oh, maisha ni magumu, magumu.
Hivi lakini huyu jamaa huyu ni kweli ananitafutia kazi au ananilia hela zangu? Hapa cha kufanya ambapo kama bosi alipo nimeshapafahamu na bado hajatoka kwenda kazini. Niende mimi mwenyewe nimuulize sasa ameondoka. Niende mimi mwenyewe.
Umaskini unaniumiza, roho inauma, kila kukicha ni mitihani tu na mawazo yanazidi, matatizo hayaishi, yananikaba koo. Oh, maisha ni magumu, maisha ni magumu sana. Natamani amani, lakini
Kaka kwema?
Safi, karibu.
Asante.
Ndio, ndio. Karibu, karibu ndani.
Asante, asante.
Bwana, karibu sana, karibu.
Asante, asante kaka.
Karibu kiti hapa. Tukae.
Asante. Ndio. Bwana nashukuru.
Ndio, karibu sana.
Nashukuru sana. Ndugu yangu mimi naitwa Manchimeru.
Nani?
Manchimeru.
Manchimeru.
Ndio.
Ah, karibu.
Mimi ndo yule bwana K ambaye ananifanyia mpango. Alidai kwamba kuna kazi ambayo inatakiwa nifanye hapo kwako hapo. Mimi ndo nimesoma degree. Sasa kaniambia wewe kuna kazi ya ofisini ambayo tayari amenishaniunganishia kwako.
Kazi gani?
Kazi gani? Ya kwenye kampuni lenu.
Asi, hapana. Mimi sina taarifa yoyote kuhusu wewe. Yaani na hivi ninavyokuona wewe ndo mara ya kwanza nakuona.
Hauna taarifa yoyote? Kwa sababu ile juzi kati alidai kwamba kuna hela ya fomu 30,000, akaja akadai kwamba kuna hela tena 50,000 ambayo inatakiwa ili mniingize kwenye listi.
Sijawahi kukuona, sina taarifa yoyote.
Na hivi leo tunavyoongea hivi ameniambia kwamba katika pale kazini kwenu pale inatakiwa mlipie vifaa na mniandike jina kwenye listi ya malipo moja kwa moja, ambayo mimi nikianza kazi mwe mnanilipa kupitia ile listi yenu ambayo mmeiorodhesha pale na wafanyakazi wapo kadhaa wangapi.
Sawa. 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 Sawa.
Nikatoa 100,000. Sasa nikasema tusiende mbali sana, nije nikuulize we mwenyewe
Sawa.
ili sasa nipo utaratibu, labda kazi inaanza lini.
Ase kwanza pole sana. Yaani sina taarifa yoyote na wala sisi huwa hatuajiri mtu kwa staili hiyo.
Ina maana nataka kuniambia tayari nishatapeliwa?
Ase. Itakuwa ndio hivyo kwa sababu mimi sina taarifa yoyote kuhusu wewe na wala woga hatuajiri mtu kwa staili hiyo. Na sina taarifa yoyote. Huyo K unayemsema Mobimba, si ndio Mobimba?
Mobimba huyo huyo, Mobimba.
Huwa anakuja hapa tunapiga naye story vizuri anaondoka zake.
Sasa mimi ndo ananiunganishia kazi.
Hapana, mimi hajaniambia hiyo taarifa hiyo.
Lakini wewe si ndo manager wa ile kampuni?
Sina. Ndiyo ndo mimi lakini sina taarifa hiyo.
Kaka, mbona niruka?
Hebu ngoja nimpigie simu. Ngoja nimpigie simu. Halo.
Mobimba. Uko wapi? Sawa sawa. Sasa unaweza kuja hapa nyumbani chap chap. Aya, chap sasa, njoo chap chap. Sawa sawa. Ah. Ngoja aje. Mobimba.
Niambie boss.
Karibu bwana.
Na huyu?
Karibu sana. Unafahamu huyu bwana?
Si ndio huyu?
Kwamba wewe anakuelekeza hapa nani? Wewe si nikwambia usione ingia kwenye nyumba za watu bila kuna bwana wewe ondoka, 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 ondoka.
Unaona sasa?
Kwanza.
Ondoka bana.
Huyu kijana umemwambiaje?
Nani?
Yaani huyu kijana.
Ameniambia kuna kazi
Na alikwambia kazi nani?
Wewe.
Mama yangu jamani.
Ona jamani.
Mimi nimekwambia mambo ya kazi mimi.
Wewe si umeniambia hapa kuna kazi na niunganisha kwa huyu manager.
Kuna kazi gani hapa? Wewe ni fundi? Ni fundi magari wewe? Ni fundi magari? Wewe nilikwambiaje? Usije niongee na huyu. Na ndio nilikuwa nataka nianze mazungumzo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Lakini huyu umechukua nini chake huyu?
Nani huyu?
Huyu bwana.
Mpaka sasa hivi ni laki na laki ujumlishe 50 alafu ujumlishe 30 na kwa shilingi ngapi?
Laki na 80.
Laki na 80.
Mobimba, rudisha hela.
Nimempa.
Jamaa, Nani samahani, nani samahani.
rudisha hela ya watu.
Kutoka hapa paka nani kule kwangu ni kwa pikipiki ni shilingi ngapi? Kwa pikipiki. Na nilikuwa situmii pikipiki, natumia teski. Natumia teski kabisa. Sasa kutoka haya, hiyo hela ya teski
Ya teksi wapi umedai kwamba
Tatizo ni kwamba wewe mdanganya hapa kuna kazi na kazi Sasa wewe
ya kujazia fomu. na ya kuniunganishia kule kazini moja kwa moja. Tena imekuwa ya teksi.
Zake. Wewe tunaheshimiana sana. Sawa, tunaheshimiana sana. Sawa, mrudishie hela zake.
Nisaidie. Ayo, watu wa huku wameshaanza kuwa matapeli mpaka wazee.
Hapana, huyu mimi tunafahamiana vizuri kabisa, atakurudishia hela yake. Mrudishie hela yake.
Nikurudishie hela kwetu.
Hey. Tena sasa hivi
umempa lini?
Yaani hivi leo hii ndio nimemaliza kumpa laki.
Ah, basi hiyo hela bado uko nayo. Hiyo hela bado uko nayo. Mpe hela yake.
Wewe unataka kazi, unataka kazi?
Kazi nataka sasa, lakini bosi amesema hana kazi. Si huyu hapa kaka yetu kuna kazi. Mimi nilikuwa nataka ni kazi.
Mimi kazi hapa iliyopo. Sawa. Mpaka mtu ambaye yaani tunaajiri kuanzia mtu mwenye degree.
Nikamwambia ninayo, Ninayo.
Masters. Unayo?
Ndio.
Sasa wewe kazi umepata.
Kweli?
Ndio.
Unaona? Mimi nimekuanganishia mimi nimekuanganishia.
Sawa, lakini
wewe rudisha hela yake.
Urudishe. Kazi umepata hujapata?
Bora ungempa sasa. Bora ungempa.
Sawa, lakini hela urudishe.
Kivipi?
Mobimba, rudisha hela.
Wewe.
Rudisha hela. Rudisha Mobimba.